Hii ni Mtoro TV.
Al-Lugawi Al-Muslimu Sheikh Juma Zao, kutambua uwepo wa mgeni wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Alhadi Mussa Salum, ndiye khatibu wetu wa siku ya leo, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya amani na Jumuiya ya Maridhiano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa wal-mi'raj ila sab'i as-samawat. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu pia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nako ni kufuata amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu Waislamu, tunaishi ndani ya mwezi wa Rajab min arba'atin hurum, ni miongoni mwa miezi minne iliyo mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Na kwa kuzingatia kwamba leo ni mwezi 26 Rajab, na kwa kuzingatia munasaba, tunakumbuka katika mwezi wa Rajab kama huu, usiku wa mwezi 27 lilitokea tukio la kihistoria katika ulimwengu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama mwanaanga wa kwanza aliyesafiri kutoka katika ulimwengu huu ila samawati alula, kuelekea juu mbinguni, katika safari maarufu inayotambulika kama al-Isra wal-Mi'raj. Ma maana al-Isra wa ma maana al-Mi'raj? Kwanza tuangalie tunaposema Isra maana yake nini, na tunaposema Mi'raj maana yake nini. Taarifu ya al-Isra: al-Isra huwa intiqalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laylan min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa ala dabatin tusamma al-Buraq. Ni kule kusafiri Mtume sallallahu alayhi wasallam sehemu ya usiku kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Maqdis kwa kutumia mnyama ambaye anaitwa Buraq, ndiye mnyama aliyempanda. Hii ndio inaitwa safari ya Isra. Wa amma al-Mi'raj fa huwa su'udu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min Baitil Maqdis ila samawati al-ula. Mi'raj ni kule kupanda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kutumia ngazi maalum kutoka msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis kuelekea juu mbinguni. Hiyo ndiyo inaitwa safari ya Mi'raj. Bimadha thabata al-Isra wa bimadha thabata al-Mi'raj? Kuna ushahidi wowote kwamba safari mbili hizo zilitokea? Kwa ushahidi gani safari ya Isra imethibiti na kwa ushahidi gani safari ya Mi'raj imethibiti? Safari ya Isra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza katika surati Subhan, suratul Isra, kwamba ni kweli mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Kutakasika kwa machafu ni kwa yule ambaye amempeleka mja wake Muhammad usiku. Asra bi'abdihi laylan, amempeleka mja wake Muhammad usiku. Tena hii laylan inafidisha ni juz'u min al-layl, yani ni sehemu tu ya usiku, si safari ambayo ilitumia usiku mzima, ni juz'u min al-layl, ni sehemu tu ya usiku. Kabla ya alfajiri amekwisha rudi. Tena safari zote mbili, asra bi'abdihi laylan, amempeleka mja wake Muhammad usiku, min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti wa mbali wa Bait al-Maqdis. Umeitwa al-Masjid al-Aqsa libu'di al-masafata min Makkah ila hunak, ni kwa sababu ya umbali wa yale masafa ya kutoka Makka mpaka Palestine. Mwenyezi Mungu anasema lengo linuriyahu min ayatina, tupate kumuonyesha Muhammad dalili za uwezo wetu mbalimbali. Innahu huwa as-sami'ul basir, hakika ya Mwenyezi Mungu anasikia, anamsikia atakayekanusha haya, al-basir, anamuona pia atakayekanusha haya. Aya hii inathibitisha tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kusafiri. Na ama kutoka pale al-Masjid al-Aqsa, Baitu al-Muqaddas au Bait al-Maqdis, ila samawati al-ula, kuelekea juu mbinguni, ni zile ayati zilizomo ndani ya surati An-Najmi ndizo ambazo zinathibitisha safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda mbinguni. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha albasaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbih alkubra. Hizi aya ndizo ambazo zinathibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika huko juu mbinguni. Thumma dana fatadalla, kisha Jibril akamkaribia Mtume Muhammad. Fatadalla ay fazala fil qurbi minhu, akazidi kumkaribia. Haya yalifanyika huko inda sidratil muntaha, mbinguni huko. Jibril alimkaribia Mtume akazidi kumkaribia. Fakana qaba qausaini au adna, ule ukaribu wao ukawa ni kiasi ya pinde mbili, qausaini arabiyatain au adna, au walikuwa karibu zaidi Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa auha ila abdihi ma auha, akamfunulia mja wake Mwenyezi Mungu yale aliyomfunulia ambayo ni mubham, hayafahamiki ni yapi, lakini mufassirun kama ni Imam Zamakhshari na wengine katika jitihada zao, fa auha ila abdihi ma auha, Imamu Zamakhshari rahmatullahi alayhi anasema aliyofunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale na Jibril alayhi salatu wasalam, auha Allahu ilayhi anna aljannata muharramatun ala al-anbiya hatta tadkhulaha wa ala al-umami hatta tadkhulaha ummatuk. Ma auha, haya ndio aliyofunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale, kwamba pepo ni haramu kuingia mtu yoyote kabla hujaingia wewe kwanza Muhammad. Pepo ni haramu kuingia umma wote kabla haujaingia ummati wako Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Ma auha ni mubham, ni ijtihada ya al-Imam Zamakhshari rahmatullahi alayhi, lakini Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa Afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Tukizitafsiri aya hizi wakati hautoshi, lakini tutosheke kwamba ndizo zinathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika ila samawati alula, juu mbinguni. Lakini tuangalie pia, tunalizungumza hili tukio kifalsafa zaidi. Je, hii safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hal kana ruhan wa jasadan am biruhi faqat? Je, Mtume alisafiri physically, kiroho na kimwili, au ilikuwa ni ndoto tu? Maana kuna wengine wanasema Mtume hakusafiri, ni ndoto tu. Haya yote aliyoyaona katika safari ya Miiraji ni ndoto tu, fil manam, usingizini tu. Tunawaambia la. Kwanza Mwenyezi Mungu anakataa katika Al-Isra, anasema asra bi'abdihi, amempeleka mja wake. Ibara ya tamko la abdu, fa inna al-abda ibaratun an majmu'i ruhi wal jasad. Tamko la abdu ni ibara inayokusanya kiwiliwili na roho, ndipo mtu anaitwa abdu. Na Mwenyezi Mungu anasema asra bi'abdihi, akusema asra bi ruhi abdihi, kwamba ameipeleka roho ya mja wake. La, asra bi'abdihi, amempeleka mja wake kama alivyo, ruhan wa jasadan, kiroho na kimwili. Min wain? Min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Kwa hiyo utaona kwamba ni tukio ambalo Mtume alikwenda yeye mwenyewe kama alivyo, na hata lile la kwenda juu mbinguni utaona pia ibara imekuja ile ile, fa auha ila abdihi ma auha, Mwenyezi Mungu alimfunulia mja wake Muhammad yale aliyomfunulia huko inda sidratil muntaha, katika hiyo sidratil muntaha ambayo iko huko fawqa sab'i samawat, iko juu ya mbingu saba, ndiko alikofika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia aqlan, kiakili tu ya kawaida, lau ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameota hii safari ya kwenda juu mbinguni kama mwanaanga wa kwanza aliyekwenda na kurudi, ingekuwa ni ndoto tu, isingekuwa ni ishu kwa Makuraish, isingekuwa ni ishu kwa kufaru Makka kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa amewaeleza kwamba nimeota, isingekuwa ni ishu kwao, lakini aliwaeleza usria bia laila, usiku wa leo mimi nimepelekwa. Wakamuuliza ila aina, umepelekwa mpaka wapi? Akajieleza min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kutoka Maka mpaka Madina. Wakamuuliza thumma asbahta baina dhahranaina, kisha umepambazukiwa asubuhi tukiwa pamoja na sisi kabla ya alfajiri, mahala ambapo wao wanakwenda mwezi mzima na kurudi mwezi mzima, kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis. Wao kwa kutumia ngamia wao walikuwa wanakwenda musuidan shahran wa munhadiran shahran, wanakwenda mwezi mzima wanarudi mwezi mzima. Leo Muhammad anawaambia amekwenda kwa usiku mmoja, kabla usiku haujaisha amerudi Makka. Walimpinga, walimwambia Muhammad umezidi, Muhammad umezidi, kwa hili hapana. Idhan lau ingekuwa ni manaman, ni usingizini tu, wasingempinga. Kwa hiyo ni safari ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa. Alafu kuna ibara hapa tunatakiwa tuizingatie. Mtume hakusema amekwenda, amesema usiria bia laila, nimepelekwa usiku wa leo. Na kule Mwenyezi Mungu pia anasema asra biabdihi, amempeleka mja wake. Tazama vizuri, Mtume anasema amepelekwa, na kule Mwenyezi Mungu anasema amempeleka. Hivi uwezo wa Mwenyezi Mungu kumpeleka mja wake mbinguni una shaka juu ya hilo? Hasha wakalla. Aliyempeleka ni Rabbul Izzati wal Jalal, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyempeleka. Mwenyezi Mungu hana uwezo huo? Tabaan, Mwenyezi Mungu ana uwezo huo. Ni sawa leo na kusema mtoto umemkuta katika gorofa mathalan ya 20, 25 Mombasa hapa, umemkuta mtoto wa miaka 2 kwenye gorofa ya 20 au 25, alafu ukashangaa amefikaje, lakini akikwambia amenileta baba, Kanipandisha baba. Wewe utakuwa na shaka juu ya hilo? Kwa sababu baba yake ni qadirun ala dhalik, anaweza kufanya hilo, lakini yeye miaka 2 hawezi kufanya hilo. Sasa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam si yeye aliyempeleka, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo safari hii ya kihistoria ni safari ambayo sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu ni lazima tuiamini, na ni safari ambayo ilionyesha sharafu na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala sairi al-anbiya wal mursalin, kwa mitume wengine, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume bora kuliko mitume wengine. Na ndio maana hata katika safari ile walipokutana pale Baitul Maqdis, Mwenyezi Mungu alimkusanyia Mtume Muhammad al-anbiya wal mursalin, mitume wote Mwenyezi Mungu aliwaleta pale. Akili yako ya kawaida unaweza kushangaa itakuwaje jambo hili? Si kweli, si kweli, kwa sababu ya upeo wako wa ilmu, lakini Mwenyezi Mungu anaweza juu ya hilo, na ndicho alichofanya. Alimkusanyia mitume wote, kina Ibrahim, kina Ishaq, kina Ismail, kina Suleiman, kina Daud, kina Zakaria, kina Yahya, wote waliletwa pale Baitul Maqdis, kwamba Muhammad anakuja, na wao wakaletwa pale, nao vile vile wakiwa kama walivyo ruhan wa jasadan, na wakawa wanatambulishwa, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Na hata ulipofika wakati wa sala, faadhana Jibril. Tazama sharafu ya Mtume Muhammad, Jibril akaadhini, na baada ya kuadhini faqamu sufufan yantadhiruna man yaummuhum al-yawm, man yaummuhum. Wakasimama manabii wote wako pale, kina Suleiman, kina Daud, kina Zakaria, kina Ibrahim, wanaangalia nani leo atakayewasalisha pale. Jibril alayhi salatu wassalam akashika mkono wa Mtume Muhammad akamtanguliza mbele ili awasalishe manabii wote katika Baitul Maqdis. Allahu akbar, Allahu akbar. Hadha huwa Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akawasalisha mitume hiyo kabla hajaanza safari ya kwenda Mi'raj. Na baada ya kuanza safari hiyo pia Mwenyezi Mungu akawachukua manabii hao wengine wakampokea huko juu mbinguni. Kila mbingu anakutana na nabii kadha, kila mbingu anakutana na nabii kadha. Ni sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukio hili pia tukiliangalia, mawqif al-Isra wal Mi'raj min al-aqida, nafasi ya Isra na Mi'raj katika itikadi ya muumini wa Kiislamu, nafasi ya itikadi ya muumini wa Kiislamu juu ya safari mbili hizi, al-Isra wal Mi'raj, tunasema yattasilu bil iman bil ghaibi alladhi huwa sifatu al-mu'minin. Jambo hili linaungana na sifa ya kuamini mambo yaliyofichikana, na hii ndiyo sifa ya waumini wa dini ya Kiislamu, kwamba waumini wa dini ya Kiislamu yu'minuna bil ghaib. Maana leo ukituletea hoja, nani aliyemuona anampanda Buraq, nani aliyemuona kapita Baitul Maqdis, hizo ni hoja za kikafiri. Sisi waumini wa dini ya Kiislamu, madamu Qur'an imetuthibitishia na Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha hilo, nu'minu bihi, ni lazima tuamini, kwa sababu miongoni mwa sifa zetu nu'minu bil ghaib, alladhina yu'minuna bil ghaib, ni wale ambao wanaoamini mambo yaliyofichikana. Hii ndiyo sifa ya waumini wa dini ya Kiislamu. Ndugu Waislamu, safari ya Isra wal Mi'raj ni safari ambayo ina ibara, ina mazingatio, na ukiangalia yale ambayo aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii, tutaona kwamba kuna mazingatio makubwa na kuna mafundisho makubwa kwa ajili ya dini tukufu ya Kiislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze mapenzi ya mtume wetu Muhammad. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe dhambi zetu mbalimbali. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu wazee wetu waliotangulia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki nchi ya Kenya na Tanzania, aendelee kubariki amani ya nchi mbili hizi birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun.
Idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Thumma dana fatadalla fakana qaba qawsayn aw adna fa awha ila 'abdihi ma awha ma kadhaba alfuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu Islam, mata waqa'a al-Isra wal Mi'raj? Hili tukio la Isra na Mi'raj lilitokea wakati gani hasa? Wanazuoni wanatueleza lam yarid nassun qati' fi ta'yin al-yawm au ash-shahr au as-sana. Hakuna nasun qati' ya moja kwa moja yenye kueleza siku ya tukio lenyewe au mwezi au mwaka. Walakin inda al-jumhur wa inda akthar ahli al-ilm, mbele ya wanazuoni na jumhurul ulama wote wamekwenda kusema ala annaha kanat fi lailati sabi' wal 20 min hadha Rajab, ni tukio ambalo lilitokea katika usiku wa mwezi 27 katika mwezi wa Rajab kama huu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri katika safari hii ambayo tija yake kubwa, alikwenda akapokea khamsu salawatin, alipokea hizi ibada za sala tano kupitia safari hii ya al-Isra wal Mi'raj. Ni safari ambayo kwa kuzingatia munasaba Waislamu ni lazima waizungumze. Kila kitu kina wakati wake na kila mahala pana mazungumzo yake. Mazungumzo ya hutuba katika Ijumaa kama ya leo ni kuzungumzia safari ya kihistoria ambayo ni hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kusafiri min Makkata ila Baiti al-Maqdisi wa min Baiti al-Maqdisi ila samawati al-ula. Ni safari ambayo imethibiti ndani ya Qur'an, ni safari ambayo imethibiti ndani ya sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe siku zote kuishi katika yale ambayo ayapendayo na kuyaridhia, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu maiti wetu waliotangulia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aponyeshe wagonjwa wetu mbalimbali. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aimarishe afya zetu katika kila wakati kwa rahma zake, wa huwa arhamur rahimin. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki viongozi wetu wa dini na serikali, kwani kunyooka kwao ndiko kunyooka kwa raia, kunyooka kwao ndio maslahi ya nchi na raia kwa ujumla wake. Birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wa'lamu anna Allaha salla ala nabiyhi qadiman wa amarakum bidhalika irshadan wa ta'lima, wa qala ta'ala wa lam yazal qailan alima mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
وارض اللهم عن أصحابه السادة الحنفاء وخص منهم الأربعة الخلفاء أبا بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين من المبشرين في الجنة، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا رحيم الرحماء ويا أرحم الراحمين. عباد الله،
Hii ni Mtoro TV.